بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. Katika darasa ya yana tulitoka na khulasa ya maneno kwamba binadamu kimaumbile atafuta ukamilifu na saada. Kabla ya kuingia katika rai za binadamu, tukanena tuisikize rai ya Uislamu kwa ufupi mwanzo, kisha baada yake tutarudi kuisoma kwa urefu. Lakini kabla ya kuingia katika kuisherehe nadharia ya Kiislamu kwa urefu kuhusu ukamilifu wa mwanadamu, tusimame yeo tuwasikize binadamu na rai za kibinadamu zazungumza nini kuhusu suala hili. Suala lenyewe ni hili: uko wapi ukamilifu wa mwanadamu? Kwa sababu msingi hatukukhtalifiana, tumenena kila mtu yuwakubali kwamba yeye yuwatafuta ukamilifu, atafuta saada na raha. Lakini raha ni ipi? Ukamilifu ni upi? Na vipi utausikilia? Katika kumsoma binadamu ukamilifu wake ni jambo gumu sana, kinyume na vitu zingine, kwa kiasi ambacho kwamba twaweza kuwapata binadamu hawakukhtalifiana katika kubaini ukamilifu wa zitu za kawaida, wakawa watakujibu kiasi kimoya. Mathalan, leo tukiuliza ni nyumba gani iliyokamilifu, au ni lini nyumba huambiwa imekamilika, au ni upi ukamilifu wa nyumba, pengine tunaweza kupata jawabu yake ni rahisi hii, na kila mtu akawa atamwafiki mwendani wake. Lakini tukiuliza ni binadamu gani mkamilifu na ukamilifu wenyewe kwanza ni upi, hili ni suala gumu. Na leo nimewakusanyia takriban nadharia 4 au 5 za kibinadamu katika kujibu suala kama hili. Nadharia ya kwanza kama wanavyoita ni almabda'u nafsi, ni msingi wa kinafsi, ambao ndani ya msingi huu kuna rai nyingi, lakini zote zaafikiana katika kulijibu suala la ukamilifu katika kuiangalia nafsi ya binadamu. Kwa hivyo zikastahiki zote ziamkuliwe ni msingi wa kinafsi, ingawa wana tofauti kidogo kama tutakavyokuona. Kabla ya kina Sokrat na kina Arasto, nyuma huko katika ulimwengu wa filosofi za Kigiriki, suala hili lilitupwa. Baadhi ya wataalamu wakanena kwamba ukamilifu wa binadamu uko katika ukamilifu wake wa kinafsi, na ukamilifu wa kinafsi wazungukwa na sifa nne: hikma, ushujaa, kuitunga, kujihifadhi, ifa na machafu, uadilifu. Hizi sifa nne ndiyo zinaueleza ukamilifu wa nafsi ya binadamu. Na nafsi yoyote ambayo itamiliki sifa hizi nne, hiyo ndiyo nafsi imezokamilika. Huyo ndiyo mwanadamu mkamilifu. Hata kama kutakuwa na upungufu katika mwili, si tatizo. Mtu aweza kuwa tongo, mtu aweza kuwa hana maguu, mtu aweza kuwa hana mikono, yani mtu aweza kuwa na upungufu wa kiwiliwili namna utakaokuwa, maadamu nafsi yake yamiliki sifa hizi nne: hikma, ushujaa, kujihifadhi na machafu, uadilifu, hoyo astahiki kuamkuliwa ni mwanadamu Amezosikilia katika ukamilifu. Huyo astahiki kuambiwa ni mwanadamu amesikilia kwenye saada, kwenye raha na kwenye ladha ya maisha. Hawa ni rai. Wakaendelea zaidi ya hapo, wakanena nashikwe na maradhi yote yaliyoko ulimwenguni. Mwanadamu huyu ambaye ana sifa hizi, nashikwe na kila maradhi maovu yaliyoko ulimwenguni, hayampunguzii chochote katika ukamilifu wake na katika raha yake, maadamu yeye sifa zake nne za kinafsi hizi ziko na zaipamba nafsi yake, kwa hivyo hakuna upungufu wowote. Hawa wako kwenye msingi wa kinafsi. Wengine wakanena sivyo hivyo, ni nafsi lakini si sampuli hiyo. Hawa ni wale wanaomkuliwao almurtaduna au arriyadhiyuna, na sana watawapata kwenye dini ya kibodhi na zinginezo. Hawa waamini kwamba raha, ukamilifu wa binadamu uko kwenye nafsi, lakini si masala ya hikma wala ushujaa wala uadilifu wala nini, la, masala ni vipi utaifanyisha mazoezi nafsi yako. Mazoezi ndiyo yanayoifikisha nafsi kwenye ukamilifu, na hii nafsi na mwili ziko katika muadala aksia, kama wanavyonena kwenye istilahi za kihisabu. Muadala aksia ni kimoya kikipanda kimoya hushuka, kikipanda hiki hiki hushuka, siku zote hisabu zake zenda kinyume. Kwa hivyo nafsi ikikua, mwili wafanya nini? Wateremka. Mwili ukikua, nafsi yafanya nini? Yateremka. Kwa hivyo wewe ukitaka nafsi ikue, upige mwili, utese mwili, uadhibu mwili, unyime mwili kila raha na kila dharuria. Si raha tu, hata vitu za dharura ukiweza kuunyima mwili utakula dharubu kimwili, lakini nafsi inakuwa upande huu yafanya nini? Yakamilika. Ndio hawa sasa wakaanda wakazua mazoezi kila sampuli ya kuitesa, kuketi na ndaa, kuitoma sindano mwili, sijui kulala ukawa umeisimamisha guu moya namna hii na guu moya lisimeme. Wanao yale mazoezi yao ambao mara nyingi utapata sehemu za kara la Asia, upande wa Wahindi, upande wa Wachina, ni zitu hizi zilitoka kisha zikaya kutoka kwenye dini mpaka zikaya kwenye zita. Yeo ukiangalia katika mapigano ya Wachina sawa sawa, ikiwa ni masala ya kung fu, ikiwa ni masala ya karate, zinao tatuko za fikra hii. Nayo ni masala utawakuta kwamba wao hawaamini nguvu ya kimwili, tofauti na ulimwengu mwingine. Wengine waangalia mwenye nguvu ni ule aliovimba zaidi, ni ule ambao kwamba ainua uzuma zingi zaidi. Wao waangalia nguvu ni ya kinafsi, na vipi utaiadhibu nafsi, utauadhibu mwili na utautesa, na kila ukiuadhibu mwili ukiutesa, nafsi yako yazidi kuwa nguvu. Na zitu kama hizi ziliweza kutatuka pia, ndugu zangu Waislamu, hata katika fikra za Kiislamu tutakuya mbele. Katika baadhi ya fikra za Kiislamu ndio kukaya fikra hizi zikaingia kwa baadhi ya wataalamu wa ilmu ya akhlaq. Ikawa sasa kutakuwa na fikra fulani ya kutokula chakula kizuri, ya kutoistarehesha mwili, kwa sababu ukifanya namna hiyo ndio nafsi yako ya kuwa. Hii ni fikra katika fikra za kinafsi. Wakaya watu watatu katika msingi huno huno wa kinafsi, wakanena kwamba ukamilifu uko kwenye nafsi, lakini si sampuli hizi za kutesa mwili, wala si sampuli zile za kunena kwamba ni wewe ukishakuwa na sifa ya hikma, ukweli, ushujaa, uadilifu, kujihifadhi na machafu ya mezie. La, ni nafsi yataka kuyewa, lakini si kwa kuadhibiwa mwili wala si kwa sifa zile, bali ni kuipa sifa zote ambazo kwamba ni mzuri za kinafsi. Hizi nadharia tatu nazipita mbio mbio, zote zatimbuka kwenye msingi mmoja, kwamba ukamilifu wa mwanadamu, kusuudika kwa mwanadamu au raha ya mwanadamu Iko kwenye kuishughulikia nafsi. Basi nadharia zote tatu hizi, vipi utaishughulikia waweza kukhtalifiana, lakini nadharia zote tatu zimeupuza mwili wa binadamu, hazikuupatia nafasi kabisa. Ukizisikiza sawa sawa, ikiwa ni wale wanenao masala ya hikma, ni hao wanariadha au ni wao watatu, wote wameulalia mwili, wameiangalia nafsi peke yake. Hii ni rai ya kwanza ya binadamu. Taban rai kama hii kwa mtazamo wa Kiislamu haikubaliki. Kweli Mwenyezi Mungu amenena wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Kweli Mwenyezi Mungu na Uislamu waamini kwamba msingi wa mabadiliko, msingi wa majenzi ya binadamu ni nafsi, lakini mwili haukupuzwa kwa sababu alioumba ni Mungu. Kama ulikuwa hauna maana haungeumbwa. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, nyinyi madhani kwamba sisi tumewaumba ni upuzi? Hakuna cha upuzi kilichoumbwa na Mungu. Kweli nafsi ndiyo msingi, lakini mwili haufai kunyimwa haki yake. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Tafuta, taraji, taka katika yale aliyokupa Mwenyezi Mungu nyumba ya akhira, lakini usisahau fungu lako la ulimwengu. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Aya nyingi tutakuja insha Allah taala kwenye msingi huu. Je, Uislamu ukitaka tushughulikie nafsi, mwili usahauliwe? Yatakuya haya. Kwa hivyo nadharia hii inaojengwa yula msingi wa kinafsi ina ukweli kiasi fulani, nusu, lakini haina ukweli katika masala ya kuulalia mwili na kuutesa mwili na kuunyima mwili haki zake. Wakaya watu wa pili, hawa ni watu kabla ya kina Arasto na kina Sakrat, ni fikra za Kigiriki. Ilipofika wakati wa Arasto, mwana falsafa mkubwa huyu wa Kigiriki, akazikataa fikra zote hizi zote, akaja na nadharia nyingine kulijibu suala letu. Ni nini ukamilifu wa binadamu? Mwanadamu saada yake iko wapi? Na lini tutafaa tumamkue binadamu huyu ni mkamilifu? Akatoa madhhab yakijulikana katika wanazuoni wa kimaadili, madhhabul i'tidali. I'tidali ni sawa au ni kati baina ya huku na huku, kama wanavyonena Waarabu. Leo tutukue mfano aliopiga yeye Arasto. Arasto sema kuna sifa yaitwa ushujaa. Sifa hii ya ushujaa ukiiangalia utaiona ni katikati baina ya sifa mbili, ukhawafi upande hunu na tahawur upande hunu. Hii si mzuri. Tahawur ni nini? Tahawur si ushujaa, tahawur ni kuisozesha. Kiswahili tunaweza kunena ni kuisozesha, ni ule mtu apendao kuisoza kila mahala huitupa yeye, mahala wamepita watu yeye meitosa, ataka kupigana na watu 10, ule si ushujaa. Sasa kuna tahawur, kuna na nini, na khauf na jubun, ukhawafi. Sasa wewe mwanadamu siku zote uko baina ya nta ya upanga na ukingo wa kisima. Ukiingia kwenye tahawur ni kujiangamiza, ukiingia kwenye khauf ni kujiangamiza. Katikati ndio nini? Ushujaa. Ni kutokuwa na khauf, ni kutoisozesha, ukajua kuutumia ule ushujaa wako mahali panapohitaji utumiwe. Sasa huku kuwa katikati ndio kuwa mkuli wao ni nini? Al-i'tidal. Na sifa zote ziko hapo. Ukia kuna ubakhili, kuna na israf, katikati ni ukarimu. Ukarimu si kutoa tu kwamba kila upatacho wewe hutoa, la. Ukarimu ni katikati baina ya ubakhili na baina ya nini? Ya israf. Katikati ndio ukarimu. Ndio ile aya ya Mwenyezi Mungu inenao kwamba usiuziwie mkono wako sana wala usiunyoshe sana. Maana yake usiuziwie ikawa cha huku, simwambia jamaa cha huku hakendi huku, na wala pia usiunyoshe kikawa kingiacho hakibaki, la, katikati ndio yataka uwe hiyo ndio ukarimu. Kwa hivyo Arasto asema ukamilifu wa mwanadamu ni kuweza kuhifadhi hii ni nini? I'tidali.
Akawa katika kila sifa yeye uko wapi? Uko kati. Kila sifa huwa kuna tatu, yeye atukue ya wapi? Ya katikati. Katika ushujaa tuko ushujaa, awate hofu, awate nini? Tahawur, kuisozesha. Katika masala ya ukarimu asingie kwenye ubakhili wala asingie kwenye israf, wa hakadha. Katika kila sifa akiweza kuhifadhi i'tidal. Na hii ndio ile Qur'ani inayotuambia wasata, katikati. Mwenyezi Mungu amewajalia nyinyi ni ummatan wasata, na hii ndio alilosifiwa Nabii Allah Ibrahim, akaambiwa la sharqiyatin wala gharbia, hako magharibi hako mashariki, bali ni nini? Hanifan muslima. Kifasiriwa zamani madrasa ile Hanifa mlikiambiwa yeye ilhali ya kupondoka kutoka kwenye batil kwenda kwenye nini? Kwenye haki. Yani ndio hiyo, wakimbia huku wakimbia na huku, ukitembea watembea katikati, katika siratan mustaqima, sio mrengo wa kulia wala mrengo wa wapi wa kushoto, ni katikati. Ndio hii. Haya ndio madhhabi ya Arasto katika kubaini ukamilifu ni upi na vipi utakuwa mkamilifu. Ni mazuri lakini sio sawa, kwa sababu kwanza tukitaamali fikra hii ya Arasto tuna mahali tutakuja kugonga. Kuna sifa zingine hakuna tatu, mbili tu, hakuna ya tatu yake, ni moja katika mbili utauwe. Si siku zote, si mara zote sifa za watatu ikawa huku imetusa mpaka na huku imetusa mpaka, wewe ukatukua ya wapi? Ya kati. Mara nyingine sifa huwa mbili tu. Mfano ahadi, ima utaitekeleza au usiitekeleze, hakuna cha tatu katika akhlaqi nzuri. Ahadi ima utafanya nini? Utatekeleza au hutotekeleza. Kutekeleza ahadi ni ukamilifu, kutotekeleza ahadi si ukamilifu. Hakuna cha tatu. Urongo na ukweli hakuna cha tatu. Hakuna kuna kuwa mkweli sana kisha ukawa kuna na urongo kisha ukanena utatukua na sifa ya katikati. Kwa hivyo fikra ya i'tidali ni fikra mzuri, ni fikra ambayo kwamba Uislamu pia yaikubali, lakini si katika kila sifa, si katika kila maadili yaweza kutumika, bali kuna baadhi ya sehemu haiwezi kukubalika. Kukaya fikra ya tatu, twazisikiza fikra za binadamu. Ni muhimu tuwasikize binadamu, kisha turudi tumsikize Mungu, kisha tuje tujione udhaifu wetu sisi, kisha tuje tujiulize kwamba eti sisi leo tunataka kupangiana na kanuni na katiba. Sisi tunaofikiri kiasi hiki kitoto, tunataka kupangiana na mifumo ya kupekeshana sisi. Hili ni muhimu sana uwasome, na hawa ninaowazungumza mimi si mimi na wewe, wala si Kiraitu wala na kina nani. Hawa ndio hao wapikaji wa fikra za ulimwengu. Hizo demokrasia hizo nni zote zimetolewa kwenye jiko la falsafa ya Ugiriki, sababu hao wa Europe wote wantukua wapi? Yunan. Zimekuwa zile zikapikwa huku zikavivishwa, ndio yao ukainuka kila mtu ankula filosofi, lakini si wapishi hawa. Hawa wapakuaji na wengine maandazi kama hawa wa kwetu. Maanake wapakuaji tunaweza kunena wale wa Amerika, wale filosofi ya kule, wale wapakuaji, wapikaji ni hawa tuwazungumza sisi. Hawa wa huku maandazi, ingawa twawankua wana digrii 7 sijui wana digrii 6 maandazi katika fikra kwetu mapikaji, lakini kwa ulimwengu maandazi. Muwaone ule udhaifu wao. Ni nani mkamilifu binadamu? Ukamilifu ni upi na vipi? Wakaja sasa Wahindi, falsafa za kutoka India, hizi zilikuwa za Ugiriki tukizisikia. Wahindi wakanena ni mahaba. Ni nini? Ni mahaba, ni atifa. Kwa sababu mahaba peke yake ndiyo yanautingisa kila kitu ulimwengu hunu, kutukia na kunini na kupenda. Na binadamu bora ni ule anaoweza kumpendelea mwendani wake kile anachokipendelea nafsi yake au zaidi ya nafsi yake. Huyu ndio binadamu bora kwao. Na kipimo cha ukamilifu na mkamilifu kwao ni nini? Ni mahaba. Sio tena sasa kad aflaha man zakaha, Mwenye kuisafisha nafsi. La, hawa wantoka sasa kwenye mabdaul nafsi, wantoka kwenye mabdaul i'tidali ya Arasto, wamekuwa kwenye kad aflaha man ahabba. Na ndiyo ukirudi katika fikra za Gandhi, katika kitabu chake alichokiandika anachokiita, kimetranslatiwa kwa Kiarabu, hadha madhhabi, haya ndiyo madhhabi yangu. Huyo utampata wazi ukimsoma Gandhi kwamba fikra zake zote za kimaadili, za kisiasa zimejengwa yule msingi wa nini? Wa mahaba, kupenda. Ni fikra mzuri, na Uislamu umetilia mkazo sana kupenda, mpaka ukakwambia ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Lakini mahaba sio yanayosukuma kila kitu. Kuna zitu ambazo kwamba hazihitaji mahaba na wazifanya wewe, kwa sababu tukiwa tutaamini msingi wa Wahindi na msingi wa Gandhi kwamba mahaba ndiyo msingi wa kutusukuma, mahaba siku zote ni lazima kuwe na ziwili, kuwe na mpendi na mpendwa, mwenye kupenda na mwenye kupendwa. Unapokipenda kitu, mahaba ya kusukume ukitendee. Kuna zitendo kadhaa wewe unazozifanya ambazo hazina alaka na kupenda mtu, na ni zizuri na ni ukamilifu wako. Mifano mitoto nitakupa sasa yao. Elimu. Kwa wakati unaposoma wamtafutia nani elimu? Wampenda nani ukisoma? Humfanyii mtu, wala hakuna mahaba ya kumpenda mtu wakati ukisoma wewe. Lakini elimu ni ukamilifu. Kwa nini? Kwa nafsi yako. Yani huna sababu inayokusukuma wewe kujielimisha kwamba ni mahaba wampenda mtu au wawapenda watu. Mimi naipenda community yangu hata nsome. La, ilmu yutlabu linafsihi. Mtu anapoitafuta elimu yuwatafuta elimu si kwa kupenda watu, bali kwa kuikamilisha nafsi yake. Na mifano ni mingi, zitu zingi mwanadamu anazozitafuta saa nyingine hazina alaka na kupenda watu, na ni ukamilifu wa nafsi yake. Tukitoka India tukija magharibi sasa, ulimwengu wetu wa sasa, ukiwauliza sasa ukamilifu ni nini wa mwanadamu, raha, kad aflaha man alladhi aflaha, ni upi aliofaulu katika ulimwengu? Watakuja sasa hawa waliokuwa na msingi wa madi, wa material, wale ambao sasa wako kinyume na wale waliokimwangalia mwanadamu katika upande wa kinafsi. Hawa walikuwa wakamwangalia mwanadamu kimwili peke yake kama ng'ombe na punda. Hawa wana falsafa wakubwa wakubwa ambao wengine ni wa Kifaransa, wengine ni wa Kijerumani, wengine ni wa Kiamerika, wakaa kila mmoja akaunda nadharia yake. Wako wanenao ni ladha na ibadatu dhat, kama kina Freud. Hawa nena usisikie, hakuna raha, hakuna ukamilifu, hakuna nini isipokuwa wewe ni kuiabudu nafsi yako. Ibadatu dhat, iabudu wewe mwenyewe. Nini ya kuiabudu wenyewe? Yani itafutie nafsi yako kila itakacho, ipe. Hiyo ndio raha. Shahawat ifungulie, manfaa chochote inachotaka nafsi yako ifanye nini? Ipe. Ukiweza kuipa nafsi yako ndio utasikilia kwenye ukamilifu. Lakini ukia kwenye mambo haramu, halali, sijui kuna tabia nzuri, kuna tabia mbovu, kuna uadilifu, sijui kuna dhulma, hapo ndipo hakuna atakao kusikilia kwenye ukamilifu. Ukamilifu wewe ni ipe nafsi yako, na hakikisha kwamba hakuna maudhiko yoyote na utungu wowote utakufikia kwenye nafsi yako. Hawa ndio waaminio asalatu alladha. Raha ni ladha, na ladha ni ile uitakao, na ni kwa kipimo unachotaka wewe, ipe nafsi yako. Wengine wakanena ni shahawat. Hawa ni watu wa asalatu shahwa. Fungulie mfereji nafsi yako, stareheshe, yataka wanawake ipe, yataka nini ipe, ipe tu wewe namna itakao ipe, usichoke kuipa. Wengine wakaja wakanena, mkiweza kuifanya nafsi hivyo mtafika kwenye ukamilifu. Na musisikize hizi lugha za mashehe, wala musisikize hizi lugha za watu sijui wa ilmu nafsi, watu wa elimu za kimaadili, za ulezi.
Hizi hakuna kabisa zitu kama hizi. Dini ni sindano za gandi hupigwa watu kwa kadiri ya hunu utungu wa usikiao. Wakati watu wanapatikana na mambo, ule umepinduka na gari, kama subiri bana, kuna Mungu, kuna kadhaa, zile huwa kwa kadiri tu ya kumpa hope ule mtu katiti apate kuishi. Hizi tabia mzuri kwamba bana dhulma haifai bana, ukifanya udhalimu sio utafanya kadhaa. Hizi ni fikra zimeundwa ima na wale mabopari wale wanyanyasaji wale, wameziunda kuwapigia sindano za gambi hawa raia wao wanaowanyanyasa, ili wawabakishe siku zote kufanya nini? Kusubiri kwamba dhulma Mungu atakulipia, mwenye kudhulumu atakwenda kutiwa motoni kesho siku hiyo ya Kiyama na vitu namna hiyo. Lakini usisikie vile utakavyokuweza kuishibisha nafsi yako, ishibishe, hakuna vitu zingine. Hizi ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi ndizo rai zilioko kwa binadamu nje ya Uislamu kuhusu suala letu. Uko wapi ukamilifu wa mwanadamu na saada na raha ya mwanadamu iko wapi? Hizi ni rai na nyingi nyingine ambazo sikupenda kuzitukua kurefusha wakati wenu. Uislamu wazungumza nini? Turudi kwenye Uislamu, haya hayatuhusu sisi sana, kwa kadiri ya kufanya nini? Mukarana tu peke yake na kuweka sawa. Uislamu waunga mkono msingi wa kinafsi kwamba asli ya jengo lolote litakalokujengwa kwa binadamu kumfanya mkamilifu, kumfikisha kwenye raha, kumfikisha kwenye kufaulu, msingi ni nafsi. Lakini Uislamu wakataa masala ya kusahau mwili kabisa, wakataa, wakubali kwamba dauri kubwa ni la nani? Ni la nafsi. Na ndio Mwenyezi Mungu akaapa ziapo 11 akinena, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Aliyefaulu ni ule aloisafisha nafsi yake, aloilea nafsi yake, na alofeli ni ule aloitupa nafsi yake. Huu ndio msingi wa Kiislamu. Lakini na mwili tusisahau, oa, kula. Ndio wale masahaba, mara nyingi nimewatolea habari hizi mimi katika darasa zangu, wale masahaba walioamua kumtii Mungu wakagura wake zao, wakawa mtana hufunga, usiku hukesha, usiku hupigwa salatu leili mpaka asubuhi, mtana hufungwa. Namna hiyo ya wanawake majumbani wakawa sasa hawapati haki zao. Wale wanawake wakaenda wakamshtakia Mtume sallallahu alaihi wa sallam kwamba kuna maswahaba kadhaa wamechukua msimamo siku hizi, mtana hakuliwi, usiku hakulaliwi, na wao wanena wataka kuendelea hivyo kwa sababu wao wataka pepo. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipozipata habari kama hizi hakuzisubiri, hakuzipa wakati. Pale pale aliinuka akavaa nguo, pale pale akatoka akapanda mimbari, akaitisha mkutano wa dharura akiwaambia kwamba mimi ni mtumi, kuna zaidi ya bora kuliko mtumi? Hakuna. Mimi hula, sifungi siku zote, hulala usiku, huingilia wake zangu, hustaherehesha mwili wangu, sikutumilizwa kwa hayo mimi. Akawa ataistopisha haraka fikra ile isiye ikanyamaliwa nyamaliwa, kukastahiana stahiana, ikaya ikavaa nguo ya utakatifu, kisha tukaya tukaambiwa lakini maswahaba bwana waliofanya, itakuwa sasa haivundiki tena. Kwa hivyo mtume akawa aipatilize haraka sana isimehi fikra katika akili za watu, kwa sababu ni fikra iko sawa, lengo lake ni nini? Ni sawa, walikuwa wataka ukamilifu, wataka kufika kwenye nini? Pepo, lakini walikosea katika kutumia zombo za kufikia, walikosea katika kufahamu mtazamo wa Kiislamu wa kuiea nafsi yayewa vipi, haiketishwi na ndaa peke yake. Sasa Uislamu waamini mabadiliko yoyote lazima yaande kwenye nafsi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin Hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Lakini nafsi hini haiketi pweke, iko ndani ya nyumba, na nyumba yenyewe ni nini? Ni mwili. Kwa hivyo athari za kimwili zenda kwenye nafsi, na ndio Waarabu wakakwambia al-aqlu salim fil jismi salim, akili bora, akili iliyo salama, iliyo mzima ni ile ambayo iko kwenye mwili ulio mzima. Na ndio utaona yeo wewe ukiwa na ndaa huwezi kufikiri, ndaa ikakwambata sawa sawa hufikiri. Na unaofikiri si mwili Sheikh, inayofikiri nini? Ni akili, lakini huwezi kufikiri. Sasa tukikuuliza mbona huwezi kufikiri na akili haili wala haishibi wala haishikwi na ndaa, nakwambia akili haifanyi kazi ipweke. Akili yafanya kazi na nini? Na mwili. Nafsi yafanya kazi na mwili. Kwa hivyo mwili ukidhoofika, mwili ukikosa nguvu, mwili ukipanda na maradhi, huathiri akili, huathiri nafsi. Na hii ndio nadharia ya Kiislamu kwa ufupi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, turudi katika suala letu, nini ukamilifu wa mwanadamu? Raha ya mwanadamu iko wapi? Lazima tujiulize, kwa nini tumeumbwa? Kwa nini twaishi? Kwa sababu tukamilike. Na kukamilika ni kumuyua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kumuyua kwa kadiri ya kuyua, ni kupanda wewe nafsi yako ikakua ikakua mpaka ikafika mahali ya kumfahamu Mungu. Si mimi na wewe sasa yao bado hatuyamfahamu Mungu. Ni itikadi, tutakubaliwa tu, tutapitishwa kwa mlango wa nyuma. Ni nani mpaka sasa aloweza kukua na nafsi yake akaweza kufika kwenye daraja akawa yuwamfahamu Mungu kama kunifahamu mimi na wewe, kufahamiana mimi na wewe sasa yao hapa? Ni nani aliofikia kwenye ile daraja ya kuweza kuitekeleza ile hadithi nenao i'budullaha ka'annaka i'budillaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ukawa wewe wamwabudu Mungu waswali kama kwamba wewe wamuona kama unavyoniona mimi. Twaenda yao yao, ni hizo imani twaziyea. Lakini wakati unapoiyea nafsi ukasikilia kwenye daraja zile waliosikilia wale watukufu, ndio pale katika hadithi Mwenyezi Mungu akanena, hakuna ni yuwao mimi isipokuwa ni wewe, amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na hakuna akuyuwao wewe isipokuwa ni mimi. Wale waliosikilia kwenye daraja wakaweza kuisikilia ile ilmul yaqin tulioambiwa kwenye nini, alhakumut takathur kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma alyaqin latarawunna aljahim. Hamuyayua nyinyi ngao mwanyakuwa Waislamu, mwaitakidi kuna Mungu, mwaitakidi kuna pepo, mwaitakidi kuna moto, lakini Mwenyezi Mungu atuambia saufa ta'lamuna. Kuyua ni vipi? Ni kuona moto wa Jahannam na kuhudhurisha ukauona huu uko mbele yako, kama vile alivyowasifu Imam Ali wale watu wenye takwa katika Nahjul Balagha, akanena wakati wanaposimama usiku kuswali, wakawa waisoma Qur'ani, wakati wakisikilia kwenye aya za pepo walikiona yale matunda, wakiona zile bustani, wakiona yale majumba, wakikodoa macho yao kama wataka kurukia kuingia peponi. Lakini wakisikilia kwenye aya za moto, wakiwa wazisoma zile aya za moto, walikuwa wakiuona moto mbele yao kana kwamba ule mroromo shahiqaha, ule mroromo wa Jahannam wavuma kwenye masikio yao, wakitetemeka, zimbimbi zikiwasimama ngozi zao na nyee za mwili zikisimama, na wakiona kama wao wako yula sirati wamehuanguka kwenye nari Jahannam. Hawa ndio watu wenye takwa. Lakini sisi Mwenyezi Mungu atusaidie, tukielezwa hayo mambo ya akhira huwa ni kama ile ndoto tuliyoiota mwezi uliopita, tujaribu tu kuihudhurisha zile sura tukaziundaunda ya uko vipi ono moto, zile imani. Sasa wakati unapoiea nafsi inapokuwa yapanda, ikipanda yawasiliana Na malakuti samawati wal ardh. Na haya si mambo ya kuhadaana wala si mambo tutakuya mbee ya kupangana, ni mambo ambayo kwamba yana ndia zake, na si kila itao ni mpishi ni mpishi. Nafikiri mwanielewa uzuri. Kwa hivyo tukiwa tutakuwa tupande tuiye nafsi yake, tutaweza kusikilia kwenye ile la taraunnaha ainal yaqin, tutapata ile ainul yaqin. Sasa ndio al-Imamu Amirul Mu'minin alayhi salam Ali ibn Abi Talib anena, wallahi law kushifa li al-ghita'u mazdadtu yaqinan, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau nafunguliwa pazia, lau nafunguliwa pazia siengezi chochote katika yaqini yangu. Yani akusudia si hatuyauona moto, si hatuyaiona pepo, si ni mambo husikia tu hayo kutoka ghaib. Anena yeye akafunguliwa pazia akaoneshwa matoni, haoni mabadiliko yoyote alipofika yeye kuyaona mambo. Yani ile nafsi yake alivyoiea, imani yake anavyoamini moto uko, anavyoamini pepo iko, hahitaji tena kesho kufufuliwa kuambiwa hunu ndio moto, ili aongeze kitu katika ile percentage ya elimu yake. Anena wallahi lau kushifa li alghita'u mazdadtu yaqinan, lau pazia zafunguliwa sioni kwamba kuna kitu kingine kitaongezeka, kuna percentage fulani ya kuamini kwangu kwamba moto uko na pepo uko itaongezeka. Kwa hiyo pa kuanza, ndugu zangu, sisi tuko mbali sana na safari hizi. Hawa ni anbiya, wengine ni maimamu, ni daraja ambazo kwamba si rahisi sisi kuzisikilia, lakini hatua alfu huanza kwa ngapi? Kwa moya. Pa kuanza sisi ni kuanza na nafsi yetu. Ndio Mwenyezi Mungu hapa hapatakapo tuande hapo, na ni wajibu kushinda wajibu zozote za Kiislamu, kushinda kuswali, kushinda kufunga, kushinda ibada yoyote ida hiyo. Wajibu wa kwanza ijenge nafsi yako, na hizo swala na hizo saumu na hizo ibada zote ni zombo za kujengea nafsi. Mina salata tanha anil fahshai wal munkar. Ukizisoma ibada zote natija yake mwisho ni tazkiyatun nafs, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tafika kwenye takwa. Takwa ni nini? Ni tazkiyatun nafs. Ibada zote ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo mahali pa kwanza pa kuanzwa ni nafsi yako. Ndio Mwenyezi Mungu ameapa ziapo 11, mimi nawaambia, toka shamsi paka nini, paka akasikilia wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ataka kutuambia nini? Qad aflaha man zakkaha, aliyefaulu mwataka kumuyua. Musende kwa Arasto, musende kwa nani, kwamba ni ladha, ni mahaba, ni shahwa, ni kadhaa. Hapa ndipo penye jibu. Mwataka kumuyua mkamilifu, mwataka kumuyua aliyefaulu. Qad aflaha man zakkaha, aliyefaulu ni yule aliyofaulu kuijenga hii nafsi yake. Na ndiyo lengo la mitume ni hili, Sheikh. Mitume hawakuja na kazi nyingine, wamekuja kumsaidia mwanadamu katika lengo aliloumbiwa, ili aitakase nafsi yake. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, ili awafanyie tazkia. Na ndiyo bwana Mtume akanena, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumilizwa kwa nini? Nije kuzijenga tabia. Tabia ni nafsi. Kisa maarufu mkiwacho nyinyi, watu walipotoka jihadi saria moya, Mtume alituma kikosi cha maswahaba ikaenda ikapigana, zita zikawa zikali sana, wenye kukatwa mikono, wenye kupigwa mapanga, wakarudi taabani, kila mmoja na dosari. Waliporudi Mtume akawa awaambia marhaban, katika kuwapokea anena marhaban biqaumin qadau aljihad alasghar, hongera ni kwa wale watu ambao wamemaliza jihadi toto. Wabaqiya alaihimul jihadul akbar, imebaki kwao wao jihadi kubwa.
Wale wakastaajabu kwamba huku kumetawanyika damu, ziungo zimekwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huambiwa hii mtoto kuna kubwa kubwa ni hipi? Wakamuuliza, ya Rasulullah, wamal jihadul akbar, ni ipi hiyo jihadi kubwa? Qala jihadun nafs, ni kupigana na nafsi yako, ni tazkiyatun nafs. Hapo ndipo penye maneno, na kila aliye mwanamume, kila mwenye kifua, kila mwenye ubari, kila mwenye elimu, kila mwenye sauti kubwa zaidi, hakuna mahala pa kupigana napo kama nafsi yako, na hakuna maana ya mayowe yako na ujabari wako ikiwa umetawaliwa na nafsi yako, ikiwa wafanya zitendo ambazo kwamba mtu wa kawaida au hayawani hafanyi. Imam Ali anena, nyinyi mwamuona mtumwa na kumdharau kwa kuwa ametawaliwa na mtu? Kwa kila kitu mtwana mtumwa, mwaona haya? Hamuoni mtumwa wa nafsi, mtumwa wa shahawati? Huyu ndio mtumwa wa kutukanwa, huyu ndio mtumwa ambao astahiki atolewe kwenye safu ya nini? Ya ubinadamu, mtu ambaye kwamba amemilikiwa na shahawati zake. Marhaban biqaumin qadaw aljihad al-asghar wa baqiya alaihim aljihad al-akbar. Mpaka hapa sina budi kusimama. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.